Karibu sana kupitia hapa Mandai TV. Langu jina naitwa Sigifili Kiawike, kiranja pekee ambaye nakuletea update zote kutokea hapa Bongo na nje ya ardhi ya Tanzania, na hii ni M Sports, kipindi cha michezo pekee ambacho tunakupa update mbalimbali kutokana na kuwa mambo mengi yametokea au yanataka kutokea au yatayojiri hapo mbeleni, na hii ni sehemu pekee ambako wewe unapata kujifunza au kuelimika kwa kina, ni kwa wakati gani au mchezaji gani amefanya nini, timu gani na mambo gani, ama nini ambacho kinaendelea, mipango ya timu kadhaa, na hicho ndo ambacho tutakuwa tunakuhabarisha kupitia hapa Mandai TV. Langu jina naitwa Sigifridi Kiawike, kama nilivyokuambia ni kiranja pekee na namba moja kupitia hapa Mandai TV ambaye huwa anakusogezea habari zote za michezo, na kikubwa na kusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wewe unatakiwa kusema kazi iendelee. So habari kubwa ni kuhusiana na klabu ya Arsenal, wameahirisha ziara yao ya kwenda nchini Marekani kwa ajili ya msimu mpya kwa sababu ya visa kadha vya maambukizi ya virusi vya korona, wengi wakipenda kuita COVID-19. Hii ni baada ya wachezaji wa kikosi cha kwanza cha timu ya vijana wamegundulika kuwa na maambukizi ya korona na hivyo kupelekea vuruga vuruga ya ratiba ya maandalizi ya msimu ujao. Kikosi hicho kinachonolewa na mkufunzi Arteta kilipanga kuya pipa kuelekea Marekani ambako wamegairisha au kushiriki katika kombe ambalo huwa linakuwa linaendelea huko Marekani, lakini hapo imeonekana imeshindikana. So hii ni kutokana na wachezaji kadha wa kuwepo, wachezaji wengine ambao wamegundulika na virusi vya korona. Virusi vya korona vinaokoa vina take over sasa hivi, na hapa sasa utazungumza kuwa sasa Arteta ana kazi ya kufanya, ni kwa namna gani ambavyo anaweza kuweka wachezaji wake katika hali nzuri, ili mradi tu wapate hali nzuri ya kimchezo ama katika mambo mbalimbali, kwa sababu tunaamini kwamba hii pre-season maana yake ni wachezaji kukaa kwa pamoja, kujifunza kwa pamoja na kujua ni kwa namna gani wapi wanaenda wapi. Lakini kwa kutokana na virusi vya corona au COVID-19 inakuwa sasa ni pigo katika klabu ya Arsenal, wengi wakipenda kuita The Gunners. Hii ni moja ya timu ambayo inacheza ligi kuu ya pale nchini Uingereza, wengi wanapenda kuita Premier League au English Premier League. Bonge la ligi na bonge la ligi kali na ligi ambayo ina mvuto mkubwa. Na hapa katika hiyo ligi utakuta timu kadha. Hapa nazungumza Manchester United, Chelsea, ikiwa mwenye Arsenal, Everton na timu zingine nyingi. Lakini kutokana na maambukizi ya virusi vya corona, hali ndio inakuwa hivyo katika kikosi hicho cha Arsenal. Nini tusubiri au nini tukione katika hii pre-season? Nini ambacho kitafanyika katika kikosi cha Arsenal baada ya wachezaji kadha kugundulika na virusi vya corona? Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, more update, more mtu ambaye anakupa info kutokea hapa Mandai TV. Hii ni sehemu pekee ambako wewe unapata kujifunza au kuelimika kwa kina, ni kwa namna gani ambavyo unaweza kupata update za kimichezo muda na wakati huo huo kutokea kila kona ya Tanzania au nje ya ardhi ya Tanzania. Na kuaga ni kiranja ambaye huwa nazisogeza hizo update kwa wakati na muda sahihi zaidi. Lakini leo moja ya update ni kuzungumzia au kukupa ilikuwa inahusiana na klabu ya Arsenal, wengi wakifahamu kama Arsenal the Gunners, chini ya kocha Arteta. Lakini kubwa ni kwamba Arteta pia alishawahi kucheza Arsenal na kwa mafanikio makubwa, na sasa hivi ni kocha wa Arsenal, na kama hivyo nilivyokuambia, COVID ndio chanzo kikubwa, na hiyo ni story kubwa kuhusiana na M Sports ya Mandai TV. Sina cha ziada, chao chao.